Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to say thank you
Na tafuta kusema asante
for this opportunity
kwa hii wakati
to stand in front of you.
juu ya kusimama mbele yenu.
First of all, I want to thank God
Mbele ya yote napenda kupigia Mungu wetu asante.
and thank the money servant, Papa Pastel, and others,
Na asanti tena nakwenda kwa baba mchungaji na kwa wote.
because it is not easy
Haina teketeke
for them to honor what is inside me, for them to honor.
juu ya bashukuru
So that's why I'm saying thank you to them
juu kwa ile nasema asante sana kwa wote
and thank you to the saint, the believers who are seated,
na wote vile wanakuwa hapa, mimi nasema asante sana
to give me this opportunity to stand in front of you.
juu ya kunipatia hii wakati ya kusimama mbele yenu,
So thank you so much.
na mimi nasema tena asante sana.
Hallelujah.
Amen.
Today, I want us to worship.
Leo mimi napenda tushukuru.
I won't preach long,
Mimi sitapenda kwenda mbali zaidi.
but I want to tell someone so that they can understand the power of worship.
Napenda naonesha mtu mmoja juu ya kusikia nguvu ya kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te.
Hallelujah.
Losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te.
Hallelujah. God.
Tutaimba pamoja.
Hallelujah.
Losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Kuabudu katika jina lako Mungu mzima, utukumbuke, utusaidie, tuonekane kazi. Saint-Esprit utusaidie, Saint-Esprit uendelee kutuongoza, Saint-Esprit tuonekanie katika jina lako Yesu Kristo.
Eleki nga mayele yo ezali na kobanga
Mungu wa maajabu, Mungu yote ufanye maajabu yako. Saint-Esprit tuongoza, Saint-Esprit tuonekanie ndani ya kazi yako na tuma ndani mwa mwingine huyu juu ya sisi Mungu yetu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
nanakende kowapi nazina
Asante sana Mungu wa maajabu, asante sana Mungu Mtakatifu kwa jina lako Yesu, unakuwa Mungu na unabaki Mungu katika jina lako Yesu Kristo.
alobaki akosala yo nandimeli nakomona
Asante sana Mungu wa maajabu, utukumbuke, utuonekanie na unakuwa mtenda kazi yako, unakuwa nguvu Yesu, mjaze na nguvu yako.
kondima na ngai emati.
Saint-Esprit tujaze, Saint-Esprit tujaze, Saint-Esprit tuonekanie katika
Losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te embi losambo.
katika jina lako kazi kazi ukamate Baba, tunakuwa kuongoza kazi Baba, jina lako Mungu kazi yako damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo na katika jina lako Yesu, Yesu, Yesu Kristo.
Oh,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
bitumba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for this opportunity.
Tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka.
Hallelujah. Lord Jesus, we appreciate you. We thank you because you are God and Jesus remain God. Thank you for this moment.
Hey, losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te.
We are asking for Holy Spirit, Holy Spirit to come and lead us. Holy Spirit to come and sustain us. Holy Spirit to come and give me power in the name of Jesus Christ of Nazareth. What is oh my God. We send fire right now. In the mighty name of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, hallelujah.
Losambo nde mopanga ekosilisa bitumba oyo tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te nayebi losambo yo
Holy Spirit, come, fill us, Holy right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Alpha and Omega, it is you, Holy Spirit. We need you. Come and lead us, come and sustain us, in Jesus' mighty name. We bless you, we bless your name, oh my God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
na ngai.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tozeli yo totie motema kombono na lokuta toyoka te.
Hallelujah.
Levrahas kefete prompas kevele plia ante lebrunja sezia suvena.
Jesus, hallelujah.
I encounter, Abba Father, the presence which calls Shekinah presence.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Heavenly Father, it is not, Abba Father, by might nor by power. It is by your Holy Spirit, the influence of the Holy Spirit.
Oh, yes, Lord.
That's why right now, Abba Father, I disappear so that you may appear.
Oh, yes, Lord.
In the name of Jesus, the Son of the living God.
Jesus' mighty name.
The Bible said you sent forth your word to heal them, to deliver them, so that, Abba Father, those who in captive, they can be free.
Hallelujah.
I encounter that presence right now.
Oh, yes, Lord.
The same presence which Paul and Silas in the prison, they began to pray through a worship. Abba Father, Jehovah God, I encounter that presence now, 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 in the name of Jesus, the Son of the living God.
Name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Worship you, Daddy. I give you the presence and honor. In the mighty name of Jesus we pray.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atubariki shewote.
God bless you all.
Now, what is worship?
Kuabudu inakuwa nini?
What is worship?
Kuabudu inakuwa nini?
For those who've got a gift to sing, for those who've got a gift to sing,
Kwa wale wanakuwa na zawadi ya kuimba,
it is the good opportunity you pay attention,
inakuya occasion mzuri juu ya bo kuhakikisha.
because it is not easy to sing,
Haina teketeke kwa kuimba,
and not everyone can sing.
haina wowote tu anaweza naimba.
I admire to sing,
Na kuwa natamania kuimba,
though I do not have a good voice.
mimi sina na uwezo juu ya kuimba.
But today I want to tell you that
Leo napenda kuonesha kama
worshiping God,
kuabudu Mungu
it is not about having a good voice.
haina kwa nguvu,
To have a good voice.
haina kwa kupata sauti, haina kwa kuwa na sauti mzuri.
Hallelujah.
Amen.
And the theme, it is worship.
Na kichwa ya kishina ya leo inakuya kuabudu.
We are going to read in the book of John
Tutaingia ndani ya kitabu ya Mungu, Yohane, kitabu ya 4, sura ya 4
4, verses 23 to 24.
na mstari ya 12 mpaka 14. French also to be fine.
John chapter 4, verses 23 to 24.
Jean chapitre 20, verset 20, chapitre 20, verset 23, 24.
Tusome kwa jina la Yesu Yohana 4:23 mpaka 24.
Yeah, 23, 24.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye amewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, I think it is enough. But the time is coming when the true worshippers
Wakati imefika waaminifu wala wa kuabudu wataamini katika ukweli
will worship the Father in spirit
juu ya kuabudu Baba Mungu katika kiroho na katika ukweli.
and truth. In fact, the time is now.
Kwa ile wakati inakuwa huyu
And there,
na kule,
and these are the kind of people the Father wants to be.
na hawa wanakuwa wale Baba Mungu wanakuwa wanatafuta.
God is spirit.
Mungu anakuya kiroho,
So the people who worship him
na bale wanakuwa na mwabudu banapashwa na mwabudu,
must worship him in spirit and truth.
banapashwa na mwabudu katika kiroho na ukweli.
Hallelujah.
Amen.
So worship God in spirit and truth.
Kuabudu Baba Mungu katika ukweli na katika kiroho.
Now, worship is, it started a long ago.
Kuabudu ilianzaka kwa muda mrefu.
In the Bible, we have three angels
Ndani ya kitabu wa Mungu tunakuwa na wa malaika watatu,
who were mentioned by their names. Who were mentioned by their names.
na wale wanakuwa na waita kwa majina.
And number one, it is Michael,
Wa kwanza anakuya Michel French,
Gabriel,
wa pili Gabriel na Lucifer.
and Lucifer. Hallelujah.
Amen.
So Jesus now saw that one of the three angels was falling like lightning.
Na Yesu Kristu anasema ya kama kwa ule watatu moja anaangukaka kama vile radi,
Like lightning.
kama vile radi.
And that's one angel was Lucifer.
Na katikati yao wa malaika moja aliitwa kama Lucifer.
What happened?
Nini ilifanyika?
Lucifer, he was able to sing all voices.
Lucifer alikuyaka capable, alikuwa na uwezo ya kuona kitu yote.
I'm not a singer, so I do not know how many types of voices do people sing.
Come again.
I'm not a singer, so I do not know how many types of voices people can sing.
Na mi sina muimbaji na mi sijui ya kama walikuwa naimba masauti ngapi.
Yeah, tutaenda paka vile because I won't stay in English.
Yeah.
Maybe I will go even in Nyanja, the language I understand the most.
Tutakwenda mpaka vile na atasema mara ingine mingi mu Kiingereza, lakini atasema na mu lugha ya Kuzambia, Nyanja, ili anakuwa anasema tena kwa wepesi.
So tutaenda paka vile.
Tutaenda mpaka vile tu pamoja. We are going just like that.
Hallelujah.
Amen.
So Satan, he was singing many voices.
Na shetani anakuwa anaimba kwa masauti nyingi.
And the Bible says in him,
Sauti ya Mungu inasema ndani yake
he had all instruments.
alikuwa na vyombo vya kuimba nyingi.
That person, he was blessed.
Na ule mtu alikuwa mwenye kubarikiwa na alikuwa na nguvu kabisa.
And he was powerful. So he had to sing very nice.
Alikuwa anaimba kwa uzuri sana.
Now, the problem, here it comes.
Mambo moja ni hii.
Because no one on earth or in heaven
Hakuna mtu, kwa maana hakuna mtu hapa duniani kama mbinguni
can handle worship.
anaweza kuongoza kuabudu mpaka Mungu yeye peke yake.
Only God. Now, Lucifer wanted that worship to come through him
Sasa yeye shetani alikuwa nadhani ya kama kuabudu itapitia kwa yeye.
instead of him to worship God.
Pali ya yeye kuabudu Mungu,
But he wanted the fellow angels to worship him.
yeye alipenda bote baanze kumwabudu yeye.
Just because in him there is so many different instruments.
Juu kwa yeye alikuwa na vyombo vyote ndani mwake.
So God is a prophet.
Mungu anakuwa prophet.
So he saw that, no, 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 this is not the kind of angel I want.
Alikuwa anaona sema aina malaika wa ule mimi nakuwa napenda.
So God had to kick Satan in heaven.
Na alipenda amtoshe huyu shetani katika mbinguni.
That's why back then God said, I saw one of the angels falling like lightning.
Jo ile kwa ile Mungu alisema anasema mitatuma kwa huyu malaika atanguka kama radi.
And that person, that angel was Lucifer.
Na ule malaika alikuya Lucifer.
Mind you, Lucifer is not a bad name.
Lucifer haina jina mbaya pana.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. I hope that is not new.
Na nadhani ya kama ile haina kitu ya mpya.
Hallelujah.
Amen.
Lucifer is not a bad name.
Jina ya Lucifer haina jina mubaya.
Maybe one of us can tell us the meaning, Lucifer.
Mara nyingine katikati yetu moja anaweza kutuonyesha maana ya Lucifer.
Oh, yeah. Morning star.
Morning star. Yeah.
That's the meaning of Lucifer.
Anakuya kama nyota ya asubuhi.
Now, when Satan was on earth,
Wakati shetani alikuya,
the name had to change
wakati shetani alikuya hapa duniani, jina yake ilipashwa kugeuka. Iligeuka.
from Lucifer to Satan.
So, aha, jina ya Lucifer ilichange wakati anakuwa hapa duniani, inakwenda kwa jina ya Satan.
Just because he wanted worship to come to him.
Jua alipenda, alitamania ya kuabudu ikuwe kwake yeye.
Although today we are worshiping God,
Na kwa ile tunakuwa naabudu Mungu,
we cannot handle worship like Jesus.
hatuwezi naiongoza kama Yesu Kristo.
We cannot handle worship like God himself.
Hatuwezi na kuongoza kuabudu kama Mungu.
So if we are able to sing today,
Kama tunakuwa na uwezo wa kuona leo kuimba,
it's only by grace.
inakuwa ni kwa neema.
Now, if you see someone is boasting, me, I know how to sing,
Na kama unaona mtu anakuwa na asema mimi najua kuimba,
suspect that person.
angara ule Mungu wanze kushika.
Somehow, it's not all right.
Kunakuwa wakati ingine kunakuwa kitu moja
It can be Lucifer of our days.
anaweza kuwa ngambo ya Lucifer.
Now, if you see today, maybe, sorry, I'm not talking about you as well.
Na kama unaona kwa leo, hatuseme juu ya wewe Espoir,
There are some leaders.
kuna kuya waongozaji wengine
He's saying, if today I'm not allowed,
asema kwa leo kama misi abanipatie ruhusa,
the group cannot go further, maybe forward.
asema hakuna kizuri kinaweza naonekanika
Suspect that person.
na ule mumu dute
Is not from God.
aina mara ingine wa kutoka kwa Mungu,
Is Lucifer of our days.
mara ingine anaweza kuwa wa kutoka ngambo ya Lucifer.
Now, before God said all this,
Mbele ya Mungu kusema yote hii,
in the same book of John 4,
mkitabu moja moja ya Yohane chapitre 4,
when we start from verse 1,
na kama tunaanza ku verset 1,
the Bible says Jesus was walking with his disciples.
kitabu wa Mungu nasema Yesu Kristo alikuwa anatembea na mitume.
Now, they came across the area, they come across the area which Jacob was staying with his family.
Asema wakati mmoja balikuya pa upande ya ule Yakobo alikuwa na familia yake,
Now, Jesus by that time was very angry.
na kwa ile wakati Yesu Kristo
Angry or,
alikuwa anasikia njala, alikuwa njaa.
but not automatically angry, but he was thirsty.
Asema mbele ya yote alikuwa na kiu,
So he had to sit near the wall, at the well.
na alikala kwa kupande ya ule njimu ya maji.
So the Bible says, here comes the Samaritan woman.
Na kitabu wa Mungu inasema kuna kuya huyu Samaritain mwanamke,
And when Jesus saw
na wakati Yesu Kristo anamwona,
her, Jesus said,
Yesu alisema
"Can you give me some water?"
unaweza nipatia kwa maji?
That woman said,
Na ule mwanamke anasema hivi,
"You are just near the well.
uko karibu ya shimo ya maji,
You can get for yourself."
unaweza beba wewe peke yako maji.
Meanwhile, without knowing who that woman was talking to.
Na akujue kwa ile alikuwa anasema,
And Jesus was surprised.
na Yesu Kristo alishangaa.
Are you aware
Unajua ya kama
to the person who are, to the person wamnokamba naye?
wa ule mtu unakuwa anasema naye,
So Jesus had to question that woman
na Yesu alipashwa kuuliza ule mwanamke
because Jesus knew if this woman knew who I am,
kwa maana akuyue kile Yesu alikuwa.
sembe sana nifunse.
Kama alinyulizaka,
Sembe sana nifunse.
kama akunyulize,
So Jesus was surprised.
na Yesu alishangala,
And Jesus said,
na Yesu akasema
the word I'm asking,
maji ile inakuwa natafuta
me, I can give you the water.
Mimi naweza na kupatia ile maji,
And if you drink today,
na kama unakunywa ile maji
you won't be thirsty again.
hautakuwa na kiu tena, hapana.
So Jesus was simply saying,
Yesu alikuwa anasema tu kwa wepesi,
himself is the living waters.
yeye peke yake anakuwa maji ya uzima.
And in verse 14,
Mstari wa 14 kitabu wa Mungu inasema,
the Bible says, "But anyone who drinks the water I give
wowote atakunywa kwa maji ile nitamupatia
will never be thirsty again.
hatakuwa na kiu tena.
The water I give people
Yo, ile maji inakuwa napatia watu
will be like a stream flowing inside them.
itakuya kama chemchemu ndani mwao,
It will bring eternal life."
italeta uzima wa milele.
So in our today's life, we can have power to go and look for money.
Kwa leo hivi tunaweza kuwa na nguvu ya kwenda kutafuta hela,
But money is not enough.
maji wala hela aene hapana.
Although today they give you millions. Although today they give you millions.
Kama vile, okay.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Yeah, tutenda paka vile.
Tutaenda paka vile, we are going just like that.
So if today they give you millions,
Na kama wananipatia leo kwa ile maji ya mineral,
tomorrow you will need another millions.
kesho utatafuta tena maji ingine.
If today they give you maybe a suit,
Kwa leo kama nakupatia kwa mfano koti,
tomorrow you need another suit.
na kesho tena utatafuta tena koti ingine.
But mama, if today unashonesha maybe libaya,
Kwa leo wa mama, kwa mfano kama unashonesha blouse,
tomorrow you will need another one.
kesho tena utatafuta tena libaya ingine.
So it is just a continuous.
Inakuya kama maendeleo mpaka vile.
That's why Jesus said, if I give you,
Njo kwa ile Yesu alisema, na kama mimi nakupatia
you won't need it again.
na hautaitafuta tena.
So your solution,
Leo jibu lako, jibu langu
my solution, it is not coming from our pastor.
haitoke kwa pastori wetu.
That's why many usually say it.
Njo kwa ile wengi wanakuwa nasema ya kama wanakuwa nasema kwa kila mara,
He usually say, if you come here,
na kama unakuya hapa
it is not me who will give you the answer.
haina mimi nitakupatia jibu, ni Mungu atakupatia.
It is God. So even you today, you are here.
Hata wewe leo uko hapa,
It is not the money servant.
haina ya mtumishi wa Mungu.
Maybe although you need physical blessings,
Kwa mfano unakuwa unatafuta mara nyingine baraka,
quite all right. We are not the ones who gonna give you those.
inakuwa vizuri sana, itakuonyesha kama haina sisi tutakupatia baraka.
But it is God.
Inakuwa ni Mungu atakupatia.
And when God gives you,
Na kama Mungu anakupatia,
you won't have that thirsty to need another thing.
na hautakuwa tena na kiu ya kutafuta tena baraka ingine.
This is the truth.
Na ile inakuwa ni ukweli.
This is the truth.
Inakuwa ni ukweli.
Chinthu chamene chokera kuli Mulungu
Chenyewe kinatoka kwa Mungu
specifically chimankala na mabenefit.
inakuya na mabenefits.
Ngati tili pano lero,
Kama tunakuwa leo hapa,
it is not easy
haina teketea wepesi,
and simwachabe chabe.
haina bura pana,
There is a reason
kuna kuya raison
you are here.
ile unakuwa hapa.
That's why the Bible says, let every creature
Njo kwa maana ile kitabu ya Mungu inasema, acha kila kiumbe chochote
which has got breath in it
kile kinakuwa na pumzi ndani mwake kiabudu Mungu.
to praise God. That's why today I want us to worship.
Njo vile mimi napenda kwa leo tuabudu.
Not because of our good voices,
Hapana juu ya masauti yetu mzuri, tuabudu.
but to worship. You know what? You know what?
Mnajua kama
Satan is sinned analakwa once.
shetani aliimbaka aliumba kwa siku moja,
Lucifer, he just made a one mistake.
na Lucifer alifanya kosa moja
And God had to kick him out.
na Mungu alipaswa kumfukuza.
Now, you and me, when we see our life, how many times do we mess up?
Leo wewe na mimi kama tunaona maisha yetu, kwa mara ngapi tunakuwa na kosa?
How many times do we sin?
Kwa mara ngapi tunakuwa tunaimba,
Even after from hearing this, when we go out, we will find ourselves in the same sin.
hata kwa kushikia hivi, kama tunakwenda pale tutaritanisha tu makosa moja moja,
But when we come in front of God,
na kama tunakuwa mbele ya Mungu,
still God will hear our prayers.
na Mungu anakuwa anasikiliza maombi yetu.
That's why for this, Satan are jealous.
Jo kwa ile shetani anakuya na jalousie.
That's why the enemy cannot let you go.
Jo kwa ile enemy, jo kwa ile enemy wetu
Cannot let you go.
hata kuachilia hata mara moja,
Cannot let you live in peace.
hatapenda uishi.
Day and night will give you, he will bring some strategies
Kila siku usiku na mchana anakuwa analeta manamna ya kuachana juu ya kukuangusha,
just to bring you down. Because every time you sin,
juu ya kila wakati yote unakuwa na kosa,
but the ears of God are widely open to hear your prayers.
na masikio ya Mungu inakuwa wazi juu ya kushika ombi lako.
But Satan, it was just once,
Shetani yeye anakuwa anapenda
and God rejected him.
juu ya vile Mungu alimfukuza, na hata sasa hivi
Even now. That's why he's very angry when he sees you.
anakuwa na kasirani kabisa kama anakuona,
That's why he's very upset when he sees us.
anakuwa na kisirani sana kama anatuona.
That's why through worship,
Kwa kupitia kuabudu,
there is something usually happens.
na kunakuwa kitu moja inakuwa nafanyika.
When we see Paul and Silas,
Wakati Sila na Paulo,
in the time they were in jail, in prison,
wakati balikuwa mujere,
the Bible says they had to tie them everywhere. They had to tie them. Vanawamanga.
Oh, walikuwa wanawafunga,
Vanawamanga, but except the mouth.
walikuwa wanawafunga mpaka kuachilia.
So the enemy can bring many strategies.
Shetani wala enemy wetu anaweza naleta manamna ya kuachana mingi,
But as long as he cannot distract, maybe to put something which you, what can I say? Let me say in my language. Ngati kuli chinthu chamene Satana angakangiwe kuika kukamwa kako kamba kauti usite worship Mulungu.
Kama kunakuwa kitu kile shetani awezi naweza juu ya kuweka kukinwa kyako juu ya kuabudu Mungu,
Even though akumanga iwe wonse, even though akumanga iwe wonse,
na kama anaweza kufunga wewe wote,
but ngati kamwa yako ikali kumuvinga,
na kama kinywa yako inakuwa nasema tena,
there is a solution for that.
kunakuwa jibu kwa ile.
Ngati aleta olo ni matenda,
Kama analeta magonjwa kwa mfano,
although your body is not strong enough to pray,
na kama sema hauna na nguvu juu ya kuomba,
begin to worship.
anza tu kuabudu.
Because in the time Paul and Silas, they were in prison.
Wakati ile
Mu prison.
barikuya ndani ya prison,
Because ngati munthu ali mu prison,
kama mtu anakuya mu prison,
samankana na hope yakuti nizachoka olo sinzachoka.
ana na kitumaini ya kama atatoka wala pana.
But what was powerful to these two servants,
Ile ilikuwa ya nguvu kwa hao watumishi wawili,
they had to worship God.
balikuwa na abudu Mungu.
Kopanda kuyang'ana situation mwamene ilili.
Malgré situation vile ilikuwa, balikuwa na abudu Mungu.
They had to worship God. So same same with you.
Na leo vile vile kwa sisi,
Although you've got sickness,
na hata kunakuwa magonjwa,
we have some believers, when they found themselves in trouble,
tunakuwa na waaminifu wengine, kama banakuwa mushida,
they forgot about God.
banakuwa na mwashiria Mungu,
They say bad about God.
banakuwa na sawa Mungu, banasawa Mungu,
They just want everything to be all right,
banakuwa napenda ya kama
everything to be okay.
bitu kila kitu ikuwe sawa sawa.
But the Bible says, in the times of trouble, begin to worship God.
Sauti ya Mungu inasema wakati ya mateso anza tu kuabudu Mungu.
In the times of sorrow, begin to worship God.
Wakati ya kusikitika anza kuabudu Mungu.
In the time of happiness, begin to worship God.
Hata kunakuwa wakati ya furaha, anza tu kuabudu Mungu.
Because God is the answer to your solution, to your question.
Juu Mungu anakuwa ni jibu kumajibu yetu sisi, kuma mambo yetu yote.
So, no one can be In the position of God.
Hakuna mtu ule anaweza kuwa pafasi ya Mungu.
No one can repress God.
Hakuna ule anaweza na bariki Mungu.
Not even money.
Hata kwa hela.
Not even a president.
Hata president.
Not even a commander.
Hata sema commandant.
God remains God.
Mungu anakaa paka Mungu.
And if you are a child of God, I want to tell you about worship.
Na kama unakuwa mtoto wa Mungu, napenda kuonesha juu ya kuabudu.
Begin to worship God.
Anza kuabudu Mungu.
You do not have that ability to pray. You do not have the ability to pray.
Hauna na zoezi ya kuomba.
Begin to worship.
Anza kuabudu.
Because worship, it is something very easy, but it is sensitive.
Aha, asema kuabudu inakuwa kitu mwa teketeke, ma inakuya ina mafaa zaidi.
Even you cannot have the voice of a squad. Olonga tulibe voice ya espoir.
Hata kama kwa mfano hauna na sauti ya espoir,
Ulina voice yanga.
unakuwa na sauti yangu, The man voice,
The bad voice. Bad voice.
sauti mubaya.
But begin to worship God.
Anza tu kuabudu Mungu.
I was very touched with the song of Papa. Nenzeli touched na nyimbo ya mene benzi waimba.
Oh, mimi nilikuya ilinigusa kwa ile nyimbo walikuwa naimba.
Because there is some songs.
Kuna kwa manimbo ingine
They are not mentioning any names.
aina ya kusema majina ingine, Na inakuwa ni nyimbo tu.
But it is a song. There is some songs on YouTube.
Kunakuwa na manimbo ingine pa YouTube Unaweza nafata,
You can follow. And that songs, they are called revivals.
Na ile manimbo inakuwa naleta uzima.
Especially in the area of Nigeria.
Zaidi zaidi manimbo inatoka ngambo ya Nigeria.
We've got powerful worship songs.
Na tunakuya na manimbo ya nguvu kabisa.
Begin to listen to those songs.
Mwanze kusikiliza ile manimbo
And you will see your life won't be the same.
na utaona maisha yako haitakuwa paka vile vile.
If you begin to worship God,
Na kama unaanza kuabudu Mungu,
you are uenda ufendeza mupando wake pafupi na iwe.
Unakuya na mchofesha karibu na wewe.
Because before we do anything here in church,
Juu kwa yoyote mbele ya kufanya ndani ya kanisa hapa,
first of all, we do what? We sing, we praise.
Cha kwanza tunakuwa na abudu, tunakuwa tunaimba.
Why do we do that?
Kwa nini? Kwa ile
To make the atmosphere
juu ya kuleta ambiance
for God to have access
juu ya Mungu kuwezesha Mungu
to come to the place.
akuye pa nafasi hapa.
And the Bible says when God appeared to a certain place,
Na kama Mungu anakuwa pa nafasi mwa fulani,
automatically everything will change.
na kitu yote automatiquement inageuka.
The Bible says when the 12 apostles, they were praying,
Asema wakati wa apostoli walikuwa naimba,
when they received the power of the Holy Spirit,
wakati walipata ile nguvu ya Roho Mtakatifu,
everyone was changed.
asema kila mtu wote aligeuka.
Let me tell you this mystery.
Acha nikuoneshe juu ya hii ministère.
When the Spirit of God is here,
Kama roho ya Mungu inakuya pa nafasi hapa,
when the power of worship is here,
na kama kunakuwa nguvu ya kuabudu,
when the anointing of God is here,
kama onction inakuwa pa nafasi hapa,
you yourself, you will be anointed.
wewe moja utakuwa unapata onction,
Your clothes will be anointed.
mavazi yako itakuwa na onction,
Your suit will be anointed.
koti yako itakuwa na onction,
Even the chair, it will be anointed.
hata hii mabiti munaona hivi itakuwa na onction,
The roof will be anointed.
malata hii itakuwa na onction,
The floor will be anointed.
kitu yote itakuwa na onction,
Whatever you touch will be anointed.
chochote unakuwa na gusa itakuwa na onction.
So I want to encourage someone,
Napenda leo kukamilisha
especially you singers.
zaidi zaidi waimbaji
Don't just come here to show off,
bale wanakuya kujionesha,
but begin to sing in the Holy Ghost.
Bale
Begin to sing in the Holy Ghost.
anja kwanza kutafuta Roho Mtakatifu, na kama unafanya hivi
When you do this, although you are not a powerful prayer warrior, but there is some blessing you will attract to God
utaona nguvu ya kuabudu, utaona mabaraka ingine itaita Mungu
just through singing,
juu ya wewe
just kuimba, mukuimba.
mukuimba.
So there is a power in worship.
Kunakuwa nguvu mkuabudu.
That's why they emphasize the singers to be first in church.
Njo kwa ile wanakuwa nasema waimbaji wakuwe wa kwanja ndani ya kanisa.
It is the power of worship.
Ni juu ya nguvu ya kuabudu.
If the service is not okay,
Kama mnaona kazi ya Mungu haina sawasawa,
problem, it is the singers.
neno inakuwa kwa kwanja kwa waimbaji.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, I know you cannot like me for that. Sorry.
Hamutapenda kwa ile.
So there is a power in worship.
Kunakuwa nguvu mkuabudu.
Begin to worship God.
Tuanze kuabudu Mungu.
When you are at work, when you are at work, begin to worship God.
Wakati unakuwa kazini, anze kuabudu Mungu.
In your house, begin to worship God.
Munyumba mwako, anza kuabudu Mungu.
You are bathing. You are bathing. You are taking a shower.
Unakuwa na oga, anza kuabudu Mungu.
Begin to worship God. You are driving.
Unakuwa na enda na gari, anza kuabudu Mungu.
Begin to worship God. Because there is a power in worship.
Juu kunakuwa na nguvu, kunakuwa nguvu mkuabudu.
Hallelujah.
Amen.
In fact, Happy Women's Day.
Na kwa ile tunasema, na kwa ile tunasema,
Hakuna wa mama. Happy Women's Day.
na ile ni kwa mama.
I didn't have it in mind. I didn't have it in mind.
Ah, yes.
I could have prepared for you women's,
Na kwa ile nilikuwa natengenesha kwa mamama,
but unfortunately.
na kwa ile mtanirumia.
Hallelujah.
Amen.
Uongezeke Yesu,
Praise the Lord.
uongezeke tena, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Hallelujah.
Niongezeke Yesu,
Oh.
uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Hallelujah.
Uongezeke Yesu,
Oh, yes.
uongezeke sana, mimi